Kwa Kiswahili ni odi, napiga odi, maana napiga odi mkichwa wako, ulikuwa na uko distrait, unasikia tu kitu nakuwa sana tingiza kichwa, ndio ile maana ya odi, OD 21. Sio occasion ya ouverture ya OD 21, iko bière yenye Aux Sources de Dieu iliweza kutosha après kufa bya mingi ya malokale iko itosha sa bière juu ni commande, ilikuwa commande ya ba consommateur, eko commande tu bakilia ndio waliweza tucommander ile bière.
Mwa hii bière unadhani nini ambayo umeaméliorer par rapport na ingine maproduit?
Bo ile siwezi sema ba consommateur tu ndio wapasha sema juu wanaipenda sana, tujue wanaipendea nini, mais hii yetu ni ya qualité, iko bière iko ya qualité juu ba consommateur biko mnapasha hata bapita pita bote gisi biko naikunya, watabambia kitu gani wanaona inashindia zengine paske ni ya qualité.
Na kwa nini jina ya OD21?
OD 21 tulipanga juu ya jina, watu hawapendi jina za mrefu mrefu, wanapenda tu jina yenye itakuya inaisha. OD kwa Kiswahili ni odi, napiga odi, maana napiga odi mkichwa wako, ulikuwa na uko distrait, unasikia tu kitu nakuwa sana tingiza kichwa, ndio ile maana ya odi, OD 21. Sio OD, ni OD. Maana huyu mtu ndio tunakamata i. Bamingi wanaita OD, me haiko OD, ni OD. OD maana inakuwa tunasema odi mkiswahili, natingiza kichwa, napiga odi.
Na message ni gani kwa population ya Bukavu yenye iko na consommer sana ma produit?
Population ya Bukavu, msiogope hizi produit. Ya kwanza hatuwapunje dosage, dosage inaenea vile vile kuliko uende ufanye vitu ya madépenses madépenses madépenses, na nafasi kwenye unapasha nunua chupa zako mbili na zinaweza kukufanyizia économie yako ya mfuko yako. Madami anapata ration, naona kunya yako mbili na watoto waenda kwa masomo. Ndio maana tulitosha hii OD 21, ni kapombe ka économie, hakakule makuta ya mtu. Chupa zako mbili unasikia kichwa napiga odi natingiziwa, unaenda kunyumba unaikala kimya.
Fiston Mumbere, établissement Source de Dieu iko réputé pour créer ma emploi kwa ba jeunes aussi mu ville ya Bukavu.
Ndio na hapo biko kabisa, vote biko. Ukifika Lomera tuko na watu, unafika Uvira tuko na watu. Bientôt ukaita sai Beni, tulifungula usine Beni na tuliangaje watu ya Beni. Antua tungali endelelea, juu tunapenda ni kitu tunakuwa na vision yetu ikuwe international. Asa juu ikuwe international hizi isia Goma, Bukavu. Faut tuanze pole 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 tutakia fika ti mu capital. Haiko makuta, haiko aseju niko na niko navyo, ni kukua tu humble mu maisha, ndio na shauria babosi ya mingi. Ukikuwa mtu wa kushuka maisha, usikuwe mtu wa kujibiana mubana kila mtu, unasindikizwaka na watu wa mingi na wenye bakujua wanakujuaka, ntuka iko makuta, ni kuwa tu mzuri na kila mtu. Mimi nadhani na jina ilishasema Paradis des Stars. Donc ni art ya kwetu. Ni art ya kwetu yenye ti leo mie ndio mimi tafuta watu wa artiste wanapasha créer ma projet. Mimi nawaambia jua hamtaki créer ma projet kwetu kwenye juu pate espace, hautapiga simu Kinshasa, hautapiga simu unajua mwenye espace. Mkie tucréer kitu juu inapasha ingiza kidogo kidogo kwa watu, nasaidia watu. Juu soko kia uta créer hapa kitu unasema billet 3000 francs. Ile kidogo kidogo itakusaidia na saidia watu wengine na sisi inatusaidia ku marketing. Ndio. Na yengine moya Paradis des Stars tulitia tena juu iweze fanya promotion ya maproduit zetu. Juu nakutana produit zetu wastari wa mingi wanaziimba, watu wengi wanazikunya, ndio tukona tuzicréer kitu yenye inapasha tu masa zinakuwa booster, zinaenda mbio mbio. Juu sota fika humu wanatia vitu ya Source de Dieu biko mwanzo kumulango na prix iko promotionnel. Unasema munipatie kwanza ile nanzia kwa ile ni déguster juu ni uze vingine mimi nazoea na njo unahamia mwele kinywaji vile.
Est-ce que Bukavu kutakuwa nako kitu kingine ya hivi msiku zinazo?
Mimi nadhani déjà tulishaanza, ukifika Limanga kabisa ku espace OD 21. D'ailleurs mimi napasha ba inviter kesho. Mimi nadhani Bonera atawapatia tu malalamiko yangu kwa kitu kidogo itakuwa juu ya kuwa déplacer na juu ya savo mufike pale na hivi kisi niweza promettre ba jeunes ke kila mtu mwenye wale kipande ya billet apite pale aweze chukua odi moya moya. Mimi nadhani ile image zitakuwa ni zenyu juu na njoo kuweza fa promotion ya kitu ketu pale na njoo mwanzo. Naona mwanzo maisha ni kushuka kisha unapanda. Ile ndio itatupatia kusema make tuko na watu wengi hivi tunapendewa.
Acha tutafute fasi ya mkubwa kushinda hapa na basi. Ndio.